الحمد لله الملك الجبار الواحد القهار. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له العزيز الغفار، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المصطفى المختار صلى الله عليه وعلى آله وصحبه الأخيار. Amma ba'd, ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah azza wa jalla kwa kutekeleza yale yote aliyotuamrisha na kujiepusha na yale yote aliyotukataza. Miongoni mwa suali muhimu mno Muislamu kujiuliza, bali kujua jibu lake, ni kujiuliza au kuuliza ni kipi kipimo cha kumjua mtu bora. Tutamtambua mtu kwamba huyu ndiye bora kuliko wengine kwa kigezo gani? Hili ni swali muhimu mno kulifahamu mtu, ili na yeye ajiweke katika nafasi ya ubora, apate salama mbele ya Mola wake. Je, mtu huwa bora kuliko wengine kwa sababu ya mali yake? Au mtu huwa bora kuliko wengine kwa sababu ya elimu yake? Je, mtu huwa bora kuliko wengine kwa sababu ya koo anayotokea, nasabu yake? Au mtu huwa bora kuliko wengine kwa sababu ya cheo na madaraka yake? Hivi mtu huwa bora kuliko wengine kwa sababu ya uzuri wake? Kila mmoja anatakiwa ajiulize ni kipi kipimo cha kumjua mtu bora kuliko wengine. Inawezekana mtu akadhani kwamba mtu bora kuliko wengine ni mzuri wa umbile na sura. Inawezekana mtu akadhani hivyo. Mtu anapokuwa mzuri basi ni bora kuliko wengine, yeye ndo anakuwa bora zaidi. Ubora wa mtu unapatikana kwa uzuri wake. Lakini mtu akidhania hivi, tutamrejesha wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kulikuwepo na sahaba akiitwa Zahir ibn Haram. Sahaba huyo katika sifa zake alikuwa ni damim, yani hana mvuto katika sura yake, sura yake si yenye kuvutia. Huyu Zahir ibn Haram alikuwa akiishi majangwani, manake nje ya Madina kidogo, pembeni ya Madina, na alikuwa anakuja Madina anamletea Mtume sallallahu alaihi wasallam vitu vya shambani huko, matunda anamletea zawadi. Na Mtume alikuwa akiondoka akirudi majangwani, na yeye Mtume anamwandalia zawadi za kurudi nyumbani, mpaka Mtume akasema, Zahiru badiyatuna wa nahnu hadiratuhu, Zahir ndo rafiki yetu kutoka majangwani huko, na sisi ndo rafiki zake tuliopo mjini. Mtume alisema hivyo. Siku moja Zahir alikuwa yupo sokoni anauza vitu vyake, Mtume akamwendea kwa nyuma akamkumbatia kwa mgongoni. Na kwa vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anapenda kufanya mizaha, kutaniana na masahaba zake, hakithirishi sana mizaha, lakini katika maisha yake alikuwa akitaniana na masahaba zake, alikuwa si mgumu. Na kwa hivyo alimkumbatia nyuma mgongo kwa kumtania. Na Zahir akasema, arsilni, niache. Lakini anageuka anamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lile neno niache halikuja tena, bali akawa baada ya kujua kwamba Mtume ndiye aliyenikumbatia, akawa anausogeza mgongo wake kwa nyuma, anajigandamiza na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuonyesha kwamba kama ni wewe basi nimekubali nikumbatiwe zaidi. Sasa Mtume akawa anasema katika njia ya kumtania, akawa anasema, man yashtari minni hadha alabda, nani atamnunua huyu mtumwa kutoka kwangu? Lakini anamtania Zahir si mtumwa. Nani atamnunua huyu mtumwa kutoka kwangu? Zahir akamgeukia Mtume akamwambia, idhan tajiduni kasidan, lakini mtumwa mie ukiniuza utanikuta ni bidhaa duni, utapata bei ndogo sana, kwa hivi nilivyo, sura yangu mbaya.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alimjibu nini Zahir? Ye mwenyewe anasema, mimi ukiniuza nitakuwa duni sana, ni bidhaa duni mimi ukiniweka sokoni, lakini katika njia ya matani. Lakini Mtume akamjibu, akampa maneno mazito ya bishara, akamwambia walakinnaka inda Allahi lasta bikasidin. Naam, kama unavyosema nikikuweka sokoni utakuwa ni bidhaa duni, utakuwa ni mtumwa usiye na bei, lakini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala wewe si duni, una ubora mkubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ni maneno mazito aliyobashiriwa Zahir ibn Haram na Mtume sallallahu alayhi wasallam, licha ya ubaya wa sura yake. Na kwa hivyo tunapata kwamba kumbe ubora wa mtu si uzuri wa sura yake na umbile lake. Basi mwingine anaweza kudhania kwamba ubora wa mtu inawezekana ni kuwa na mali nyingi. Anaweza kudhania hivyo mtu mwenye mali nyingi ni bora kuliko wengine. Tutamrejesha tena wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwepo sahaba anaitwa Julaibib. Anaelezea Anas kwamba huyu sahaba alikuwa ni fakiri. Fakiri, yani hohe hahe, mlala hoi, maskini. Siku moja amekaa na Mtume, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ala tatazawaj ya Julaibib? Julaibib tena huowi? Julaibib akamwambia Mtume, wa man yuzawijuni ya Rasulullah, na huyo atakayeniozesha nani mie? Fakiri mie, mlala hoi mie, atakayenipa mwanawe nani? Mtume akamwambia, ana uzawijuka ya Julaibib, mimi nitakuozesha sasa. Mmoja katika maansar pale Mtume akamwita akamwambia, nakuja kumposa mwanao. Yule akamwambia, ya Rasulullah, unamtaka wewe? Akasema la, kwa ajili ya Julaibib, namposea Julaibib. Yule bwana akasema, subiri kwanza nikamshauri mama yake, maanake ana uzito. Na haya ndio yanayowakuta watu maskini walala hoi, hukataliwa kwa sababu ya umaskini wao, ingawa hicho sicho kigezo alichotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini yanatokea hayo. Watu wakawapeleka watoto wao kwa matajiri wakidhania kuwa watapata maisha mazuri, lakini kumbe mara huwa ndo wamewapeleka watoto wao kwenye maangamizi. Wakampeleka kwa mtu ambaye hajali chochote kuhusu kitabu na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakaenda kumpeleka mtoto wao akaanzisha familia isiyojua chochote kuhusu Qur'ani na hadithi za Mtume, lakini mwenyewe akaona hayo ndo maisha, kizazi kinachozaliwa kikawa hivyo hivyo cha ovyo, ili mradi ukawa mtihani. Sasa yule bwana akamwambia, ya Rasulullah, subiri nikamshauri mama yake. Akienda kumshauri mama yake, mama yake akakataa, akasema, he, Mtume anataka kumposea mwanangu Julaibib. Sitaki kwa Julaibib, sitaki. Lakini yule binti mwenyewe alisikia, akamwambia wazazi wake, atarudani ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam amrahu, hivi nyie mkoje mnarudisha jambo alokuja nalo Mtume, alolileta Mtume, posa ya Mtume mnataka kuirejesha? Huyu ni mwenyewe sasa anayetaka kuolewa. Akawaambia wazazi wake, idfa'ani ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fa innahu lan yudayyani, nipelekeni kwa Mtume, Mtume mimi haniweki mashakani, kama kanichagulia yeye huyu mume, basi huyu ni mume bora bila ya wasiwasi wowote. Na naam, akenda akaolewa huyu binti na Julaibib. Kifo cha Julaibib kilikuwaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam vitani anamtafuta Julaibib, hamuone, anauliza masahaba, nani hayupo hapa? Wanasema sote tupo. Anasema hapana, Julaibib hayupo. Wameenda kumtafuta, wamemkuta Julaibib amekufa, yuko pembeni na watu saba. Mtume akasema, qataltahum thumma qataluka, umewaua kisha wakakuua. Yani kwa maana kapambana na watu saba wote kawaua, lakini mwisho na yeye akafa kutokana na yale majeraha kumzidi maumivu yake na damu kutoka nyingi, akapoteza uhai. Angalia kilichotokea mwisho wa uhai wa Julaibib. Anasema Anas, Julaibib tunachimba kaburi ili azikwe, basi ilikuwa firashi yake, tandiko lake, sehemu aliyolala ni kwenye miundi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anamwambia Julaibib, anta minni wa ana mink, wewe ni mimi na mimi ni wewe, kuonyesha kwamba niko pamoja na wewe Julaibib, umefanya kazi kubwa na niko na wewe bega kwa bega. Angalia, ameshakufa Mtume anakwambia maneno haya, manake Kinachofuatia nini? Ni kwenda kukaa naye katika pepo. Ndiyo mwisho ulikuwa wa Julaibib. Linaandaliwa kaburi lake, amelazwa kwenye miguu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huu ndo ubora wa Julaibib licha ya ufakiri wake mkubwa aliokuwa nao. Na kwa hivyo tunapata kumbe ubora wa mtu si mali zake. Basi mwingine anaweza kufikiria huenda ubora wa mtu ikawa nasabu yake, nasab kwa maana ukoo wake, kabila analotoka, familia anayotoka, inawezekana hiyo ikawa ndo sababu ya mtu kuwa bora. Akidhania hivi mtu basi atakuwa amedhania makosa, kwa sababu Suratu Lahab, tabbat yada abi lahabin wa tab ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidiha hablum min masad. Abu Lahab ni nani wa Mtume? Ni am, ni baba mdogo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anatoka kutoka kwenye ukoo wa Mtume, lakini kaangamia, na Qur'ani mpaka leo inasomwa inazungumzia kuhusu kuangamia kwake. Na kwa hivyo tunapata kumbe nasabu na ukoo wa mtu si ubora wake. Ndo anasema mwenye kusema la amruka mal insanu illa bidinihi fala tatruki taqwa tikala ala nasabin qad rafa'a al-islamu Salmana Farisin wa wada'a ash-shirku ash-sharifa Aba Lahabin. Mwanadamu si chochote isipokuwa la amruka mal insanu illa bidinihi, mwanadamu si chochote isipokuwa hadhi yake ni ile dini yake. La tatruki taqwa tikala ala nasabin, usiache ucha Mungu kwa kutegemea nasabu, ukoo wako, familia yako. Qad rafa'a al-islamu Salman al-Farisi wa wada'a ash-shirku sharifa Aba Lahabi. Uislamu ulimnyanyua Salman al-Farisi ambaye alitoka kwenye koo na familia duni, lakini ulimnyanyua kwa sababu ya uchamungu, na shirki ikamdhalilisha Abu Lahab licha ya kwamba ametoka katika ukoo mtukufu. Kwa hiyo tunapata kujua kwamba kumbe nasabu ya mtu si ubora wa mtu. Mwingine anaweza kusema basi labda ubora wa mtu unapatikana kwa cheo na madaraka yake. Akiwa na cheo, akiwa na madaraka, anakuwa ni bora. Lakini akidhania hivi mtu, tutamrejesha tena wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa hadithi aliyosimulia Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi. Anasema Sahl ibn Sa'd as-Sa'idi, marra rajulun bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, mtu mmoja alipita kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alipopita yule mtu, Mtume akawauliza masahaba zake, ma taquluna fi hadha ar-rajul, mnasemaje kuhusu huyu mtu alopita hapo? Mtu ni mheshimiwa, ana madaraka, ana cheo kikubwa kwenye koo zao na makabila yao. Masahaba wakasema, huyu mtu min ashrafi nnas, huyu ni mheshimiwa, huyu anastahiki in khataba an yukhatab, akiposa asirejeshwe, posa yake ikubaliwe, anastahiki huyu. Wa in shafaa an yushaffa, akiombea mtu basi uombezi wake usikilizwe. Bali wa in khataba an yusma liqaulihi, na akizungumza watu wamsikilize. Huyu mheshimiwa eti. Mtume akanyamaza kimya. Muda si mrefu akapita mtu mwingine, Mtume akawauliza, kuhusu huyu mnasemaje? Wakasema in khataba la yunkah, huyu hata akiposa inawezekana asiozeshwe, hana cheo, hana madaraka yoyote. Manake si jambo la ajabu hilo kama ataposa halafu asipewe mke, si jambo la ajabu kwetu sisi hili. Wanamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa in shafa'a la yushaffa, na mtu kama huyu kuombea halafu usisikilize ule uombezi wake, kamwombea mtu fulani, kamtetea mtu fulani, ule utetezi wake usisikilizwe, ni jambo la kawaida. Wa in khataba la yusma, na mtu huyu akizungumza kisha watu wakampuuza ni jambo la kawaida. Huyu ni mtu ambaye hana madaraka, hana nafasi yoyote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la hadha khairun min mil'il ardi mithla hadha, basi huyu mliyesema kwamba ni duni, hata akipuuzwa si jambo la kushangaza, huyu ni bora Tena ubora wake ni kama vile ujazo wa ardhi, maanake dunia nzima uijaze ubora wake ukilinganisha na yule mlomuona nyie bora. Na kwa hivyo hapa tunapata kujua kwamba ubora wa mtu kumbe sio madaraka na cheo chake. Mwingine anaweza kudhani kuwa ubora wa mtu basi inawezekana nguvu zake na ukubwa wa mwili wake, lakini akidhani hivi mtu tutamrejesha kwa Hassan ibn Thabit, sahaba wa Mtume ambaye alikuwa ni dhaifu, hawezi kupigana vita kutokana na udhaifu wa mwili wake. Bali tuache kwa Hassan ibn Thabit, tuje kwa sahaba mwingine mkubwa, Abdullah ibn Mas'ud, msomi mkubwa katika masahaba. Siku moja alikuwa amekaa na masahaba, Abdullah ibn Mas'ud, nguo yake ikapeperuka kwa upepo, miundi yake, yani miguu yake hii miundi ikatokeza, masahaba wakacheka. Mtume akawauliza, mimma tadhakun, mimma tadhakun, mnacheka nini? Wakasema, ya Nabii Allah, min diqqati saqaihi, kinachotuchekesha miundi yake membamba mno, tunacheka. Lakini si kwamba walikuwa wanacheka kwa kumkejeli, la, bali ni katika kumtania, lakini walimcheka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, fawalladhi nafsi biyadihi, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, yani Allah, lahuma athqalu fil mizani min Uhud, katika mizani ya Allah hii miundi mnayoicheka ina uzito mkubwa kuliko mlima wa Uhud. Kwa nini? Kwa sababu ya uchamungu wa mwenyewe. Na kwa hivyo tunapata kuona kwamba ukubwa wa mwili wa mtu na nguvu zake si ubora wa mtu. Basi ubora wa mtu utakuwa nini ikiwa haya yote hayahesabiki kuwa ni kigezo cha ubora wa mtu? Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea katika Suratul Hujurat, ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Enyi watu, tumekumbeni kutokana na mwanamke na mwanamme, tukakutengenezeni tukakuumbeni mkawa mataifa na makabila mbalimbali ili mujuane. Hakika mbora wenu mbele ya Allah ni yule mcha Mungu aliyewazidi wenzake kwa ucha Mungu. Aliyewazidi wenzake ucha Mungu ni yule ambaye amewazidi wenzake katika kutekeleza mema na kujiepusha na makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa hivyo kipimo cha ubora wa mtu ni uchaji wake.